Pacheco Midundo.
Pacheco Midundo, engineer sound mziki.
Vipi hali kaka?
Kama kawaida.
Umewaka kinoma.
Acha bana.
Mechi hamna.
Mechi ipo.
Ya jeje.
Unaweza kucheza?
Poa
Namba ngapi unacheza?
nane.
Namba 8.
Ya mimi.
Namba 8 uwanjani anakaa wapi?
Unacheza namba ngapi?
Ya.
Unacheza namba ngapi? Huko.
Ya mimi huku.
Kule unapaweza kule Mama Amina?
Ngoja nimuulize.
Angalia wasije, unajua umemwacha baba mtoto wako nyumbani ujue. Sasa ukivunjika huko unafikiri itakuwaje?
Ngoja kwanza. Namba 8 uwanjani anakaa wapi?
Anakuuliza namba 8 anakuwaje? Kule.
Tunachapwa.
Baba, tacheza mimi, patie mimi, tacheza mimi, tawai mimi na mama. Kweli.
Vijibweni?
Na mama.
Mcheza mpira hii? Mpira rede.
Pia. Nini ku. Tawai mimi. Baba, na mimi. Itie na nani? Itie na nani mama yangu?
Nampigia mama yako. Ngoja.
Haya.
Nampigia. Ndugu watangazaji, dakika moja nawaomba.
Okay, haya. Hapa tunataka tupate uhakika kidogo, ampigie ili tujue.
Mama yako.
Na
Kweli?
Haya, huyu hapa. Sasa hivi saa 6 atakuwa hajalala, ngoja.
Atakuwa bado hajalala. Hakiki kabisa hapa tujue kabisa kama
Ngoja.
Mama Amina anacheza mpira.
Ngoja, ngoja.
Na mimi.
Labda wewe amelala. Kama hajalala atapokea simu, utamsikia. Atasema Mama Amina anacheza mpira.
Mama, na mimi au?
Ngoja, simu, nasikia simu inaita. Ngoja.
Simu inaita hapo. Bado hajalala.
Akipokea hapa atasema anacheza mpira kweli atuongopea.
Kweli.
Yeye uo. Yeye abebe.
Yeye mapema muongo.
Atadanganya.
Kweli.
Nafikiri atakuwa ameshalala.
Yeye kumuona labda.
Sasa sita kalala mama.
Baba, yeye wana huku wana ma.
Mama kalala.
Bana,
Kesho tuje hapa na mama na baba na wewe mcheze.
hatutaki uje ucheze. Unajua Mfaume bado yupo nyumbani kule.
Huku yupo wapi?
Yupo wapi?
Baba.
Mfaume. Sasa ukicheza huko ukivunjika Mama Amina, Mfaume unamwachana nani?
Peke yake.
Alafu inakuwaje ukimwacha peke yake?
Poa yu emu wako, emu wako.
Kwa hiyo unamruhusu Mfaume achukue mtu mwingine?
Poa
Kabisa. Kwa hiyo tumpigie simu tumwambie bwana Mfaume huko umeachwa huko.
Kwa mfano chika mademu wengine nimpigie Mfaume.
Kabisa.
Yaani leo mimi nipo. Leo nipo na vitendo na Nazaria, ngoja tumpigie Mfaume.
Ngoja tumpigie Mfaume tupate.
Mama ji waje. Mimi waje. Yeye ni waje. Akije waje tamaa.
Kila mtu aje.
Kwa hiyo yuko busy.
Nampigia mtu mwingine ambaye yupo karibu naye. Ngoja tutampata.
Tutampata tu hapa. Hapa mpaka tupate uhakika. Maana Mama Amina sasa hivi ni kama hamtaki tena Mfaume.
Muona mimi? Muona mimi?
Ila leo unamkata Mfaume kwenye kamera.
Muona mimi? Muo mimi. Ya yu mimi. Ya mimi ai ya ye.
Sasa yeye anafanya kazi gani?
Iki mimi oya oya.
Kwa hiyo wewe unajihudumia peke yako.
Upo na Mfaume hapa? Anatumika muda wote. Na mimi anamkata Mfaume kwenye kamera, mimi najisikia vibaya. Njoo, njoo, njoo. Njoo, njoo,
Njoo, njoo. Njoo basi tu.
Njoo, ukatai.
Njoo, njoo tuna kidogo.
Namkataa.
Au jamaa, basi hapo sawa.
Ana mademu, ana mademu.
Mama hii wa mina.
Mambo, tupo kwenye interview hapa live ujue. Unarekodiwa. Mamaji?
Waume aje huku ona. Wa mama. Waume yupo hapo.
Mfaume katoka hapa na huyu sasa hivi.
Yupo wapi?
Kaenda kwa mkewe.
Mbona? Mbona baba? Mbona? Ya oh achane hapo mbona?
Mnaachana baba?
Ya oh mbona? Ya tima na nani momo mbona? Ya wipo Jamaa.
Ngoja tumpige Mfaume kwanza. Ngoja. Ngoja tumpige Mfaume ngoja. Ngoja tumpate Mfaume.
Mfaume mwake huyo na mimi.
Kani block hadi mimi au? Au ndo anaongea na demu wake?
Mbona?
Ila demu wake si ndo huyu hapa yuko hapa Mama Amina.
Demu wake ndo huyu. Kwani mjenionyesheni?
Bana Mfaume tunajua ndo wewe ndo mke wake.
Atakuwa anatumika.
Lakini sio kwamba upo kwa
Ya mimi ya mimi na nani mademu wapi ingine baadaye Ulaya huko mwezi mwaka kimuoni ya wapi ya
Kabisa. Sasa nawe vunja ukimya, chukua mtu mwingine ambao unampenda wewe sasa. Ni mwanaume gani mwingine unampenda sasa hivi?
ino mimi
Hautaki kabisa. Kwa unampenda Mfaume mbona?
huyo huyo mimi Mfaume tu
Sasa ndo anakuchiti hapa sasa Mama Amina. Yupo kwa mke mwingine.
huo mimi kiatu mimi
Sawa, lakini ndo kashinda kwa mwingine japokuwa unamnunulia nguo wewe. Yaani unamnunulia viatu nini lakini ndo kashinda kwa mwanaume mwingine.
ya
Kwa unaonaje sasa?
Ngoja tumpige tena.
Chagua mtu mwingine ambaye unampenda sasa hivi.
Sema hizi dharau.
hapa patie na nani wana wa yao patie na nani wa upapema pombe aje patie aje
Mm.
emu iwe aje umuone aje utemo ipate
Mama Amina, mimi na swali moja kwako.
Ah, mimi nishamaliza, msikize kwanza huyu.
Okay.
Sawa, Mama Amina, mimi na swali moja kwako. Kwa dada Pendeza. Pendeza uko naye sana karibu. Ni nani kwako?
Pendeza wangu iwe Pendeza wangu ya
Sio
Pacheco au Pendeza?
Pacheco.
Na Pendeza?
Sijui mimi juani.
Umjui? Mjui Pendeza? Ambaye amekufanyia hadi birthday.
Pendeza wangu iwe
Hajamfanyia birthday bana.
ya waume ya ya Pacheco waume.
Labda ungetuelewesha vizuri.
Ah, kikubwa ni kwamba tukimzungumzia Pendeza ni binti ambaye alikuja kwenye maisha yetu automatic kwamba alikuwa anahisi ana uhitaji na sisi, lakini pia tuko na uhitaji na yeye. Kwa sio kwa ubaya kama mtu ambaye amekuja kwenye uhitaji wa maisha yetu kama watu wengine, hata yeye pia amekuja kukutoja kwa sababu una uhitaji na sisi, ndio.
Yeah. Kweli.
Kwa hiyo ni kwamba vitu vya kawaida kibinadamu, lakini pia ukimzungumzia Mama Amina nimemzungumzia Pacheco na Mfaume na Mungu. Yeah, ndio maana nimekwambia sio meneja yake.
Sasa kaka, tuzungumzie kidogo kuhusu yule Kingamuzi, maana watu wengi walikuwa wanataka kumhusisha kidogo kuhusu Kingamuzi Mama Amina.
Sawa.
Kwa upande wako vipi, wenyewe mlipokeaje?
Kingamuzi tukimzungumzia tunamzungumzia kwenye engo moja au nyingine, ni kwamba Kingamuzi ni mtu wa kwenye tasnia sawa, lakini pia Kingamuzi alikuja kwenye maisha yetu kwamba yeye mwenyewe pia alikuwa anataka nafasi kwenye jamii, kwa sababu unapomzungumzia Kingamuzi alikuwa ni mtu ambaye yupogo tu zamani na alikuwepo kabla Mama Amina.
Kweli.
Kweli sio kweli?
Kweli.
Sichambi umbea, nasema ukweli, lakini si ndio?
Yeah, kabisa. Yeah.
Kwa hiyo pia yule alikuja kwa sababu alikuwa anahitaji pia jamii mfahamu, lakini pia alikuwa anahitaji pia naye watu wampe nafasi, na vile alitumia nguvu ya Mama Amina kwa ule wakati, na kuna watu wamemfahamu na wamempa muda. Kwa hiyo sio kitu kibaya, naye endelee na maisha yake ya upambanaji, afikie malengo, kwa sababu watu kama unavyoona watu wana madhaifu, hawako sawa, wana changamoto. Si unajua mwenye ndugu yangu, sitaki kuongea vitu vingi sana vikawa vile namna gani vipi, lakini ndo kama unavyoona tumejitolea kwa support watu wenye changamoto kama tunavyoona na changamoto, kwa sababu mimi napenda kusupport watu ambao hawana uwezo kama hawa. Ndio maana nikaona pia sio mbaya tukiwa na Kingamuzi tukimweka hata kwenye jambo letu lolote, ili naye msogeze kwenye moja na mbili. Kama unavyoona pia tulitumia ule wakati wa Mama Amina Kingamuzi kumrudisha, na kweli nimemrudisha, na sasa hivi anafanya vizuri, mwenyewe napenda, kwa sio mbaya. Yeah.
Lakini hapo hapo mtu umesema kama Kingamuzi kuwa manage ni kazi, wewe unawezaje? Na tunaona Kingamuzi lilikuja likatokea swala ambalo alileta mtafaruku yeye na meneja wake. Kwako wewe uliona ni kama ndo chanzo cha kujilinda na ambalo litatokea mbele, au umejipangaje?
Mimi nimeweza kwa sababu nipo na Mama Amina sio kwa faida yoyote kwanza, kwa sababu mimi nilikuwa na Mama Amina kabla ya huyu Mama Amina ambaye mnamjua nyinyi. Yaani mimi nilikuwa naye Mama Amina ambaye hafahamiki na mtu yoyote. Kwa hiyo alikuja kwenye maisha yangu automatic. Ila mimi ndo nilitafuta plani ya Mama Amina kuwa kwamba huyu mtu kutokana na changamoto zake nifanye nini ili watu wazidi kumpokea na asiwe sana kwa kama kanielemea kama ndo kamzigo, hapana. Ila nitafute njia ambayo itakuwa rahisi kwa upande wake pia mwenyewe aendeleze maisha yake. Kwa hiyo nilipambania kwenye hizo engo na namshukuru Mwenyezi Mungu na Watanzania wamenipokea na wamenisupport kama mnavyomwona Mama Amina sasa hivi kutokana na madhaifu yake watu wamemtambua na hadi sasa hivi anafanya vizuri, lakini pia na baadhi ya asset zake amezipata kupitia madhaifu yake. Kwa hiyo nachowashauri na kuwaambia kwamba watu kama hao sio watu wa kuchukulia poa.
Yeah.
Yeah.
Mama Amina, huu ni mwezi wa Ramadhani na Kwaresma. Kwako wewe imekaaje?
Unafunga? Ah!
Kweli?
Mama Amina, mimi nasema ukweli leo kwenye kamera.
Leo chungu cha ngapi Mama Amina? Leo chungu cha ngapi?
Ajui.
Wewe umefunga?
Cha ngapi? Ngoja, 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 njoo, njoo.
Mama Amina njoo.
Kamera ipo huku.
Kama
Anune.
Mimi mapepe.
Kaka, tunataka tuzungumzie kitu kidogo kwa sababu tunaona mara nyingi sana unachokifanya ni kitu kikubwa sana hasa kwenye upande wa Mama Amina kwa sababu mpaka amekuja kwenye game na watu wamempokea na sasa hivi anaendelea kufanya poa sana, ni kwa sababu umetumia nguvu nyingi sana mpaka hapo alipofika. Ni changamoto gani ambazo unazipata hasa unapokuwa una manage msanii kama huyo?
Changamoto ni zipo kubwa kwa sababu kama mnavyomuona Mama Amina ni mtu ambaye ana mapungufu, ambaye mapungufu yake mwenyewe hayajui. Yeye mwenyewe anajiona yuko sawa kwenye kila engo. Kwa hiyo mimi ndo nakuwa ndo Mama Amina, alafu yeye anakuwa ndo Pacheco. Kwa hiyo najitahidi kupambania engo yake kama na play part yake, kama mimi sasa ndo Mama Amina, kiasi kwamba hapa tupo kwenye interview nitabalance Mama Amina isitokee fedha yoyote, ikae sawa.
Okay.
Lakini pia si tu kwenye engo hiyo, hata kwenye kurekodi. Yaani mimi ndo msanii kwamba lazima niseme hivyo kwa ili watu wajue. Mimi ndo nitaandika nyimbo, mimi ndo nitajua kitu hiki akiimba Mama Amina anaweza, hiki hawezi. Kwa sababu pia tu mwenyewe kuongea ni hawezi. Sio tu kuimba, kuongea tu peke yake hawezi. Kwa mimi nitaangalia namna muziki ambao atafanya, pia atafanya vizuri najua. Na pia nitaangalia nafasi gani nikimweka pia atafiti najua. Kwa kwenye hizo engo mwanangu, kwa upande wangu nafikiri tu Mwenyezi Mungu amenijalia.
Kabisa.
Yani ninaona tu kama Mwenyezi Mungu mwenyewe ameamua kwamba da, hadi Mama Amina nimekuletea wewe ni utamuweza. Na amenijalia kwenye hivyo vitu, ndio maana nipo naye.
Na hicho unachokifanya ni kwamba ni kikubwa, umejitolea, lakini hasa comment za mashabiki kutoka kwa mashabiki zake Mama Amina, zile za crush kidogo, wewe unazipokeaje hizo SM?
Yaani uzuri wa kwamba mimi binafsi nipo na Mama Amina sio kwa faida yoyote. Nipo na Mama Amina kwa sababu ya kutaka kumsogeza kwenye engo zake za maisha zingine ambazo watu walikuwa wanachukulia kwamba da, Mama Amina ni mweu, Mama Amina ni mtu ambaye ashaishiwa kwenye chochote kwenye maisha yake. Kwa mimi nimejaribu kupambania engo zake, watu wajue kama huyu huyu ambaye anamchukulia poa anaweza kufanya chochote. Ndio maana watu walikuwa waamini Mama Amina atamani ndege ikapanda. Watu watakuwa waamini Mama Amina anaweza kamiliki ile atamiliki. Nyinyi ngoja mtaona.
Lakini
Watu walikuwa waamini kama mimi naweza kamiliki kiwanja na nyumba, na mtaona mimi nitaposti.
okay.
Na baadhi ya hivyo vitu ambavyo nimevitaja hapa ni anavyo.
Kabisa.
Sijataka tu kuposti. Ila nitaposti kama Mama Amina ana kitu fulani, ana kitu fulani, hivyo mnavyomuona.
Na vipi matusi yani?
Matusi Mama Amina, anapomzungumza Mama Amina, Mama Amina sio mtu wa matusi. Ukiona Mama Amina anatukana ni watu wanamuandaa kwenye engo za kutaka hivyo vitu. Yaani Mama Amina binafsi hapendi matusi, ndio maana mimi nimeweza kuishi naye. Kwa Mama Amina ili atukane, watu waga wanaanzisha hizo sababu atukane ili wapate contact za kuposti. Ndio maana utakuta clip yote inapostiwa Mama Amina anatukana inaanza kwenye matusi.
Okay.
Nitaipokea iache.
Yeah.
Nitampokelea mwache.
Kujua kama ni nani mimi.
Ngoja tuangalie ni mfaume kweli anapiga? Sio mfaume. Ah, huyu mfaume. Ah, mfaume. Mfaume. Ngoja tumpigie. Sogea hapa tumuulizeje?
Wewe sio mimi.
Ah, sogea hapa sasa. Ah, sogea hapa. Mfaume. Vipi? Sogea hapa. Upo wapi?
Nipo hapa juu Kinyerezi hapa.
Haya, hapa sasa tupo live kwenye kamera hapa. Njoo. Ah, sogea basi hapa.
Baba niseme naomba. Niseme.
Jamani. Kwani alisemaje mwanzo?
Ila Mama Amina si ulisema kwamba tayari
hapa muona naongea naye mfaume hapa. Tupo live tunarekodiwa hapa kwenye interview.
Bwana Mama Amina anasema huko na unamchiti bana huko. Kwamba upo kwa mwanamke mwingine huko tayari.
Mfaume sema kitu kwanza. Upo wapi?
Nipo Kinyerezi hapa.
Unamsikia? Unafanya nini Kinyerezi? Ndio ongea naye, sogea hapo, unaogopa?
Maume. Yapenda mimi, yapenda nenu na nani mama hii?
Nakupenda wewe.
Hapo poa.
Ah, kwa nikate simu. Nakupigia mwanangu.
Muona penda mimi.
Sasa tungependa kujua labda Mama Amina mpaka sasa hivi ana familia?
Mama Amina familia vipi kwanza?
Yaani watoto.
Ah, familia hiyo hana.
Yeah.
Ila baba mama anao. Ila familia ya watoto ni mwenyewe mtoto anatoa wapi?
Sina mimi mtoto.
Una? Maana hiyo Mama Amina tukajua labda ana mtoto.
Mama Amina hiyo ilikuja kwa sababu wa wimbo wake ule Mama Amina.
Ninaita mimi wauni Mama Amina.
Hiyo.
Oh, Mama Amina ina yangu. Ina yangu emi. Wauni Mama Amina oyokoni.
Mama Amina.
Iamona oh. Ah. Ah, Mama Amina ah. Ah, Mama Amina bibi nama nini mia, nama nini kuku nini ita. Wauni wangu wako kibao. Badala, Temeke, Kuja, Morogoro, Ija, Dodoma, Jamboni wapi wauni wangu wako kibao.
Temeke, Kinondoni.
Opa.
Kuna interview yako moja niliiona umepewa maji.
Ah, nafiki.
Pacheco, hii kuna interview moja niliiona hapa nali Mama Amina amepewa maji na shabiki sijui. Ya.
Wauni wangu.
Sasa pale nikaona amepokea ile maji na kunywa. Ni vizuri pale alivyofanya?
Kwa ule muda alikuwa yuko na mimi.
Ya.
Lakini kwa upande wake alikuwa ni sawa kwa sababu Mama Amina ni mtu wa watu. Na mimi naamini watu waliokuwa hapa wote wanaamini kupitia Mama Amina na watu ambao ni watu wake na ni mashabiki zake.
Wema.
Na ndio maana hapa tokea anaingia ni muda wote Mama Amina, Mama Amina, Mama Amina. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa mtu yoyote anaweza akampa kitu chochote Mama Amina, sio tu maji. Kitu chochote anaweza akampa.
Na ni vizuri vile kupokea
Ni vizuri kwa sababu Mama Amina ni mtu wa watu. Bado hajafikia level ya Zuchu wala Nandy huyu.
Natetema tetema. Natetema tetema ona.
Kaka.
Anatetemeka tetemeka.
Vipi kuhusu ngoma yenu? Yaani tunaona sasa hivi mara nyingi ashapiga ngoma, sijui ni ngoma mbili sasa hivi na Chino.
Ngoma moja.
Ngoma moja sasa hivi.
Tumefanya ngoma moja na Chino Nuna Nuna, lakini pia mashabiki zetu na watu ambao wanatusupport, ndugu zetu wategemee kupata mziki tofauti kutoka kama Mama Amina, ambao ikisha mwezi mtukufu wa Ramadhani tutaiachia huo wimbo, utakuwa ni surprise kwao ambao wameimba Mama Amina.
Kwa tutegemee kama lini hivi?
Nafikiri baada ya sikukuu kama siku 10 mbele tutatoa huo wimbo.
Baada ya Ramadhani.
Yaani cha kweli ni nyimbo kubwa, ni noma.
Tukakumalizia kuhusiana sasa na Samia Cup kwa leo, kwa sababu tunaona mara nyingi sana watu wengi wanaohusishwa hapa ni wasanii, hasa watu maarufu sana. Kwa upande wako kwanza wewe, ili jambo lilipokeaje? Kwa sababu sasa hivi ni miaka miwili sasa, ilianza tangu 2025. Sasa hivi ni 2026 sasa hivi. Kwanza wewe timu yako ambao kabisa iliyokuleta hapa ni timu gani kwa upande gani?
Yao. Yao. Yao.
Mimi binafsi napenda mpira, lakini ninaposema nimependa timu fulani nitakuwa nakosea kwa sababu sipo kwenye mwaliko wa timu yoyote. Ila nimekuja hapa kwa sababu napenda mpira na mpira ndio umenileta hapa, ndio maana nimefika hapa leo. Kwa hiyo mimi napenda ni mpira uliokuwa hapa.
Kwa hiyo una timu hapa sasa hivi.
Sipendi timu. Napenda mpira.
Lakini huo mpira ndo lazima uchague timu sasa utakayopenda.
Napenda tu mpira, watu wakicheza mimi na enjoy. Sababu mimi ni producer, ni DJ, sipendi vitu vingine ukiacha muziki, ila nimekuja hapa kwa sababu ya mpira.
Kabisa.
Yeah.
Mama Amina vipi?
Kusubscribe. Neno gumu hilo.
Wauni wako wanataka kusikia Mama Amina.
Ila Kingamuzi hapa angekuwa shapatia tayari.
Sema kwanza, waoni wangu njooni msubscribe kwenye akaunti yetu Pacheco Midundo.
Sema kusubscribe.
Wauni wangu.
Nendeni huko.
Unajua nafikiri.